Dada, habari yako?
Poa.
Karibu sana Boncena Got Talent, jisikie uko home kabisa.
Asante.
Umetuandalia nini na unaitwa nani?
Naitwa Shamy. Na nyimbo yangu inaitwa Tete.
Unaitwa nini?
Tete.
Tete.
Tete ikiwa na maana kama mtoto mdogo, vile zile hatua zake, anayejikongoja kutembea. Lakini nikaichukua kama maisha halisi ya mtu ambaye hali yake ni duni, maisha yake ni ya kujikongoja. Kwa hiyo mimi nikaita Tete kwa mfano huo.
Okay. Wimbo wa nani?
Ya kwangu nimetunga mwenyewe.
Hey, hem tuone tusikie mtu hapa na majaji wenzangu, atakuwa wimbo hatari we. Au vipi jamani? Hem twende. Nisikie mimi na wenzangu hapa.
Naamka asubuhi, miayo mikali, tumbo njaa, ninakokwenda sijui. Oh. Mi ndo mkubwa wa famili, wadogo wanitegemea, kwa kuanzia sijui. Oh. Nimeshauza karanga, miksa vimboga mboga, na chofia kudanga. Kila kukicha majanga, natamani kwenda kwa waganga, na chofia kuanga. Yani shida zimeniganda kama kupe, na ninashindwa. Mungu Baba uniepushe, na ninawindwa utu wangu eti niwape, na ninashindwa. Mungu Baba uniepushe. Kama mtoto tete, sijiwezi tete, sijawahi tembea tete. Hey. Hey. Kama mtoto masikini, sijawahi simama tete. Mama kipindi cha uhai wake aliniambia, mwanangu kuwa uyaone. Hey! Huku analia akanihusia, wadogo zako chonde uwale. Hey! Naiona dunia inawaka moto, natamani kulia nikiona watoto. Nimeshauza karanga, miksa vimboga mboga, na chofia kudanga. Kila kukicha majanga, natamani kwenda kwa waganga, na chofia kuanga. Yani shida zimeniganda kama kupe, na ninashindwa. Mungu Baba uniepushe, na ninawindwa utu wangu eti niwape, na ninashindwa. Mungu Baba uniepushe. Hey, kama mtoto tete, sijiwezi tete, sijiwezi simama tete. Kama mtoto sijiwezi tete, sijawahi tembea tete. Hey. Ooh, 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 kama mtoto tete, tete. Ooh, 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 tete, tete,
Yeah. Tete. Da. Kwa kweli sijui hata nisemeje. This is a wonderful song. Yaani kwa mtu ambaye anafuatilia sana na kusikiliza, sio tu unaruhusu macho tu yaangalie. Kwa mtu ambaye anatumia haswa masikio na akili, akisikiliza maneno yaliyomo kwenye wimbo wako huu, lazima kidogo awe mpole, alafu atafakari. Hata siamini umekaaje mpaka ukaandika wimbo kama huu. Shamy, wimbo huu ni mkubwa sana. Na una maana kubwa sana. Ulikuwa kwenye mazingira gani mpaka ukaandika wimbo huu? Kwa sababu kwanza tu ile intro unavyoanza maneno asubuhi mapema, naamka njaa tumboni, miayo sijui sijui ya aina gani. Yaani hayo maneno matatu tu, asubuhi mapema, miayo, njaa tumboni. Yaani wimbo unatisha. Na naomba Mungu akusaidie katika hii hatua ya kwanza ambayo umekuja nayo na wimbo mzuri ambao umeandika mwenyewe. Wewe kweli umewahi kuuza karanga?
Ndio.
Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo unachokiimba ni maisha, ni uhalisia kabisa wa maisha ambayo umewahi kuyapitia. Kwa kweli nakuombea Mungu aendelee kukuinua. Mungu ameshakuinua na aendelee kukuinua. Huu wimbo uwasaidie wengi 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 ambao wanapitia maisha ya aina hii. Ni wimbo mzito sana na hongera sana. Una uwezo mkubwa wa kuandika. Mimi sikuwa nasikiliza na kuishia hapo. Huu wimbo ni movie nzima. Hongera sana na nakupa asilimia zangu 90 kabisa. Na ninakuomba ongeza nguvu na juhudi zaidi huko mbele.
Asante.
Uendelee vizuri zaidi. Yeah. Let's go forward.
Shamy, nisiwe mnafiki. Umeimba vizuri sana. Yaani sana. Sauti nzuri, performance pia ni nzuri. Binafsi nakutakia kila laheri. Nisiongee maneno mengi sana kwa sababu ndo kwanza tu kwa hatua ya kwanza. Huko tunakoenda nahisi utafanya vizuri zaidi. Mungu akutangulie sana. Siku yangu ya leo mimi nakupa 70% kwa sababu ni wimbo wako mwenyewe na umeutendea haki. Karibu sana.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Miss Tete. Sasa kukalanga ziko yani unauza wapi yani? Naona umefanya kitu kizuri, sikutegemea. Umefanya kama nilikuwa nataka kulia, kama nataka kufurahi. Nahisi hata watazamaji kuna wengine wanalia yani. Kwa hiyo ushakwenda kuloga kwa waganga?
Ndio.
Hey, historia yake inasikitisha huyu nyie. Hongera sana Shamy. Unajua kwa mwanamke au kwa msichana au kwa jinsia ya kike kuandika nyimbo yenye feelings za maisha ambazo zinafanya mtu kama watazamaji wapo pamoja na sisi wanatazama Boncena Got Talent kwa kitu ulichokifanya, yaani una kipaji cha peke yako. Kama ni kweli watu wapo sambamba na sisi wanatazama Boncena Got Talent, utakiwa kujua kwamba una kipaji cha peke yako na hii ndio sehemu pekee ambayo tunaonesha watu kwamba wana uwezo gani. Shamy, umeandika nyimbo nzuri na inashika. Mimi nakupa 98%. Hongera sana.
Asante.
Na ufanye zaidi, nyimbo nzuri na hata watazamaji wanaona, sio kwamba anapendelea au vipi. Ni kwa sababu kafanya kitu kizuri kwenye ukweli, hata watazamaji wenyewe wanaona hapo chini, wanaona. Sijitetei, Shamy amefanya vizuri. Nimempenda kwa kazi aliyoifanya. Nishampa 98. Mbona kama mmelewa?